Nichukue fursa hii kushukuru sana sana wilaya yetu ya Kahama, halmashauri yetu ya Msalala kwa ushirikiano mkubwa sana ambao wametupa. UN Women wametuleta hapa kwa mara ya kwanza, na kama Mheshimiwa Diwani alivyosema, hili sisi ni jaribio, tunachukulia hii kama pilot, tunajifunza ili kuona ni kweli tunaweza kufanya horticulture kwa ukubwa katika eneo hili. Kwa hiyo tumekuja hapa na bila kama tusingelipata ushirikiano mkubwa kutoka katika wilaya na halmashauri, tusingefanikiwa kufanya kazi ambazo tumezifanya. Na sisi tunaamini sana katika ushirika kati ya sekta binafsi na serikali. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana mkurugenzi, asante sana, na kukushukuru sana DAS pamoja na viongozi wote wa serikali kwa sapoti kubwa ambayo mmetupa ya kutufanya tukafanikiwa hadi kufikia leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tusingefika Msalala bila kupata sapoti ya fedha, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana UN Women pamoja na KOICA. Asanteni sana kwa kutuwezesha kuweza kuja kufanya kazi na wakulima. Nina uhakika baada ya miaka miwili mitatu mkirudi hapa mtajivunia uthubutu wenu wa kuisapoti TAHA katika kuwasaidia wakulima wetu waweze kujikomboa kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu umewakutanisha wanawake na mabinti takribani 60 kutoka katika vikundi vinne ndani ya halmashauri ya Msalala. Hao, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndio hasa kikundi ambacho tumekuwa tukifanya nacho kazi, lakini vile vile tuna wakulima zaidi ya 100 wakiwemo pia wanaume. Kwa hiyo sio wanawake peke yao ambao tumefanya kazi. Na vile vile tumeona tuna watoto kama alivyosema DAS, lengo letu ni kuacha urithi, hawa watoto waje kuwa chachu ya maendeleo pia sekta ya horticulture katika eneo hili. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wakulima wetu, kikundi chetu. Kati ya vikundi ambavyo TAHA imefanya nao kazi katika ukanda huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nithubutu kusema tunajivunia kikundi hiki. Tunajivunia kikundi hiki. TAHA imefanya kazi na vikundi vingi maeneo mbalimbali, lakini kikundi hiki kwanza kina mawazo na mlengo wa kibiashara, ni wathubutu. Kwa kweli wanatutia moyo sana na kutuonyesha kwamba kumbe ukiwekeza inawezekana. Kwa hiyo asanteni sana kwa ushirikiano wenu wa tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia mradi huu tumeweza kutoa mafunzo mbalimbali ya mbinu bora za kilimo kama ulivyojionea. Teknolojia tulizozileta hapa nyingi zake ni mpya, lakini mwitikio wake umekuwa mkubwa sana. Na tunategemea kutokana na shamba darasa hili, tunategemea basi teknolojia hizi zitasambaa kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya halmashauri hii na nje hata ya halmashauri yetu hii ya Msalala. Lakini vile vile kwa kupitia TAHA wakulima wameweza pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupata mafunzo mbalimbali juu ya matumizi bora ya fedha, ufikiwaji wa mitaji. Tumeweza pia kutoa mafunzo juu ya elimu ya lishe na jinsia. Tumeweza pia kutoa mafunzo juu ya mbinu bora za kuhifadhi mazao na kufikia masoko, ambapo pia wakulima wetu waliweza kuvuna na kuuza na mavuno yao ya kwenda kwenye masoko ya Kahama pamoja na Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia mauzo ya msimu wa kwanza tu kwenye shamba darasa hili, vikundi vyetu vimeweza kuuza zaidi ya shilingi milioni 4 kwenye mchumo wa mwanzo kabisa, zaidi ya milioni 4. Na bado mavuno yanaendelea huku wakulima wetu wakiwa wamevuna sehemu ndogo tu ya mazao yao. Kwa hiyo tunategemea kabisa passion hizi zitakapokuwa zimeiva, nyanya zitakapokuwa zinaendelea kuvunwa, lakini vile vile na hoho zitakapokuwa zimevunwa, tunategemea wakulima hawa watapata fedha na wataendelea kupata motisha ya kuwekeza zaidi kwenye sekta hii ya horticulture. Ombi letu kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba tunajua kuna miradi mbalimbali ya serikali inayopitia kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo tunamuomba sana Mheshimiwa Mkurugenzi uweze kufikiria kwa karibu sana kikundi chetu hichi ambacho tumeanza nacho kazi, ili kwa kupitia fedha zinazopita za serikali basi zile changamoto mbalimbali hasa za miundombinu ya umwagiliaji.
Pamoja na changamoto nyingine, basi tuweze kuzitatua kwa kupitia fedha ile ya serikali. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kuwa mgeni rasmi wetu amekubali kuwa mlezi wa kikundi hiki. Kwa kweli tunakushukuru sana sana sana, na tunakuahidi, mimi kama mkurugenzi wa TAHA kwa niaba ya wanawake hawa pia na wakulima wote, kwamba hatutokuangusha.
Ndugu washiriki, leo kwa kweli ninayo furaha kubwa kupata heshima ya kuwa mgeni rasmi katika siku ya wakulima shambani, Farmers Day, siku ambayo wakulima wanapata fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayochangia kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya horticulture na kupelekea kupata faida kubwa sana. Lakini sio tu faida kubwa, kitendo cha kwamba eneo hili la Segese ambalo ni kame kuwa eneo za uzalishaji wa mazao ambayo ni ya mboga mboga inatuletea heshima wanamsalala. Imetuweka juu. Na sisi kama serikali kwa kupitia wadau wetu hatutawaangusha. Tutahakikisha kwamba vikundi vyote vinne ambavyo viko hapa vinafanya vizuri sana, ili iwe sosi ya soko la hapa. Daktari, naomba nikwambie, kazi unayoifanya wewe unaweza ukafikiria kwamba ni kazi tu ya kwa sababu moyo unataka na lakini nikwambie standard yako uliyoiseti ya uzalishaji wa horticulture ni standard ya kutiliwa mfano sana. Mimi nimeshiriki kwenye matukio yako kama mawili au matatu nikiwa mgeni rasmi. Nyanya mnavyoziona hapa, jinsi uzalishaji wake zinafanana na uzalishaji aliofanya pale kijiji cha Lamadi. Kwa hiyo timu yako ni timu ambayo imejiandaa. TAHA mmekuwa katika heshima hiyo, na naomba muendelee kuwa na standard hiyo inayofanana. Kwa hivyo kwa kweli, kwa kazi mnayoifanya hii ambayo mna set standard, inavutia pia mashirika ya kimataifa kuwajumuisha katika kutekeleza mpango yao. Kwa hiyo UN Women mmechagua partner mzuri, partner ambaye kwa kweli anaaminika, na sisi kama serikali na mimi kama mkuu wa wilaya naomba niseme kabisa, endeleeni kumtumia huyu mtu kwa sababu ni mtu ambaye anafahamu nini anakifanya, na standard hii ambayo ameiseti na itaendelea hivyo, na ameahidi kwamba anafanya kazi kwenye mikoa 26. Nina uhakika leo tukiamua kutembelea miradi yake iliyoko Zanzibar, iliyoko Kilimanjaro, inafanana. Sio rahisi sana kwa taasisi nyingi kufanya vizuri namna hiyo. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba umetengeneza taasisi imara, taasisi ambayo ina misingi ambayo mtu yeyote akitaka kuiharibu maana yake ni kwamba ni sheria kali unazichukua. Kwa hiyo naomba nikupongeze sana daktari, mwanamama ambaye kiukweli umeingia kwenye eneo ambalo linawasaidia na linaleta mapinduzi makubwa ya kilimo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mradi huu ambao umelenga kuchochea ushiriki wa wanawake katika kilimo, nina uhakika kabisa kwamba utawafundisha njia bora za uzalishaji wa mazao ya mboga mboga, teknolojia, ufikaji wa masoko, upatikanaji wa pembejeo, lishe pamoja na elimu ya fedha. Hivyo leo tunajionea matokeo ya awali ya TAHA wakishirikiana na UN Women na KOICA katika kijiji hiki cha Segese. Na shamba hili kama mnavyoliona, matokeo yake ni kwamba linaenda kuwazalishia karibu milioni 20, 18 mpaka 20. Ni shamba la nusu ekari. Haya ni maajabu makubwa na ni mapinduzi makubwa sana ya kilimo. Vikundi vingine ambavyo hatujafika kutembelea, mimi nitakuja kutembelea nikiwa na maafisa wa TAHA. Tutahakikisha viwango vinakuwa kama hivi. Nitoe wito kwa wale ambao ni wanufaika wa vikundi vingine kama ambavyo nimezungumza, kuhakikisha kwamba mnafuata na nyinyi mnaanza kupata faida kubwa, hata uzalishaji uwe katika viwango bora. Lakini pia niseme tu kwamba katika maeneo yote haya ambayo maafisa ugani au uwekezaji wako umeufanya Jacqueline, serikali imekupongeza. Maana yake ni kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inathamini mchango wako katika kuhakikisha kwamba kwanza Wananchi wanajipatia kipato, lakini pili tunapata afya, lishe. Kwa hiyo mwakilishi wa UN Women, naomba nikuombe kabisa kwamba mipango tunaipanga hapa kwako na fedha utakazoleta hapa kwa ajili ya kuwasaidia Segese haitaliwa hata shilingi moja. Zitawafikia walengwa na matokeo utayaona. Lakini pia nimejulishwa na TAHA kupitia mfumo wa kisasa wa taarifa za masoko itaendelea kuwawezesha wakulima kupata taarifa sahihi za mienendo ya masoko na hivyo kumsaidia mkulima kujua ni wakati gani alime zao gani kwa kiasi gani. Lakini pia nimefurahi sana kuona taasisi za fedha katika tukio hili, na mmesikia kila mmoja anawahimiza muende kwao. Hapa wako walikuwepo wawili, najua wako wengi. Kwa hiyo wewe hapa utakaye umependezwa naye nenda. Nasema kwamba asante sana TAHA kwa kutubeba katika halmashauri ya Msalala. Na wananchi wangu wa Msalala, tumieni hiyo fursa kuhakikisha kwamba mnabadilisha maisha yenu.
Umoja wa Mataifa wa idadi ya watu, yani UN Women, UNFPA, lakini pia na KOICA na wadau mbalimbali ikiwemo TAHA ambao ndio wenyeji wetu wakubwa siku ya leo. Kwa pamoja tunatekeleza mradi unaoitwa Tuufikie Usawa wa Kijinsia kupitia kuwawezesha wanawake na wasichana. Mradi huu tunaoshuhudia hapa leo unatekelezwa halmashauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida, lakini pia uko hapa halmashauri ya wilaya ya Msalala mkoani Shinyanga. Na kwa hakika mradi huu utawezesha wanawake kiuchumi pamoja kwa kiasi kikubwa kuimarisha na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuzuia lakini pia kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunaamini mambo haya mawili yakienda pamoja, matokeo yake yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo UN Women katika mradi huu tumejikita kwenye masuala ya kuwawezesha wanawake kiuchumi, na kwa hapa Msalala tunafanya jukumu hilo kwa kusaidiana kwa karibu kabisa na serikali, lakini pia na wenzetu wa TAHA ambao kwa hakika tutakubaliana kwamba kazi iliyofanyika kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja ni nzuri sana na ni ya kupongezwa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya mahali hapa tukiwa wenye afya njema kabisa. Nimekabidhiwa kazi moja tu ya kutoa ushuhuda kwa niaba ya kikundi changu cha wanawake Lumolumo. Kikundi chetu cha wanawake Lumolumo tumeanza kwa shida kubwa sana, na baadhi ya watu wamefika mahali hapa wakitubeza, wakisema kwamba ninyi wamama mmekosa kazi za kufanya, hivi mnategemea ili eneo mtapata mazao kweli hapa? Mngeenda mkalala. Lakini cha ajabu mpaka sasa wanakuja hao hao waliotubeza wanasema hivi kumbe haya mamama yana akili. Yaani haya mazao yalistahili yapatikane kutokana na mikono ya mwanaume, wakidhani kwamba sisi wa mama hatuna uwezo wa kulima na kupata kipato. Sasa kazi kwenu, mazao ndio hayo hapo yanaonekana. Hii yote ni juhudi ya wanawake Lumolumo. Lakini pia niombe kutoa ushuhuda kwamba wababa mwanzo walikuwa wanaona kama vile tunafanya kazi bure, lakini sasa hivi wametuamini. Hata kama tukiingia hapa saa 12 alfajiri tukarudi saa 1 za usiku, hawana mashaka kabisa. Lakini hiyo haitoshi. Wababa sasa hivi tunawasaidia gharama za matumizi. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana ndugu zangu mlioko mahali hapa, wababa na wamama, hebu tutoeni nafasi kwa wamama hawa ambao watakuwa na nia ya kuzalisha mali, tuwaruhusu wafanye kazi. Kwa nafasi hiyo niliyopewa, ingawa nilikuwa nayo mengi ya kusema, niwashukuru sana ndugu zangu wadau wetu ambao mmetushika mkono, na nifarijike kwamba mmetamka ninyi wenyewe baada ya miaka 3 kupita mtaendelea kuwa nasi. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba kweli kile mlichokitamka Kitendeke kama mlivyonena, na Mungu awasaidie sana katika shughuli zenu za kila siku, ili muendelee kutuangalia kwa jicho la huruma sisi wanawake wa Msalala, lakini bado muendelee kupanua wigo kwa halmashauri yetu ya Msalala, kwa sababu halmashauri yetu ya Msalala ni pana sana, ina vijiji 92. Sasa kama mnabezi na vijiji hivi vinne tu, elimu hii haitasambaa kwa haraka. Tunaomba kama itawezekana, Mungu ikimpendeza, basi mpanue wigo hata kama vijiji 10 ndani ya halmashauri ya Msalala vipate huu ujumbe, ili tuweze kutunisha uchumi wetu. Akina mama tuondokane na dhana ya zamani ya kumtegemea baba. Sasa hivi ni haki sawa, majukumu kwa wote. Asanteni sana.